Jerry, ni nini ambacho kimekuleta hapa? Nakumbuka mara ya mwisho ulikimbia. Jerry, ukakimbia ukaniacha na yule mwanamke wako. Eh? Ulishindwa kukaa pale hata kuzungumza. Njia uliyoona pekee ni ya kukimbia. Kweli kabisa Jerry. Alafu unasema kwamba Whitney naweza nikakupigania. Whitney utakuwa salama. Jerry, nilifikiri kwamba wewe ni mwanaume wa tofauti. Eh? Lakini kumbe wewe ni wale wale tu. Tena wewe ni mastermind wa akili za wanawake. Jerry, sikiliza nikwambie. Mimi sikuja hapa kwa sababu ya kuja kukuharibia penzi lako na mpenzi wako. Na mimi sikuja hapa kwa sababu eti ya kuja kuingia katika maisha yako. Nilikubali kuwa rafiki yako. Ungeweza ukakaa pale ukasimama ukaongea na mtu wako na akakuelewa kuliko vile ulivyofanya. Sasa umeonyesha picha gani eti? Eh?
Naelewa nilichokifanya hakifai kuzungumzika kabisa, lakini sikiliza nikwambie Whitney, ndiyo maana niko hapa. Unafikiri siku zile ningesimama pale, yule mwanamke angekutia aibu zaidi, na ndiyo maana niliamua kuondoka. Nilijua na yeye ataondoka baada ya kuniona mimi sipo pale. Sikiliza nikwambie Whitney, yule mwanamke sio mwanamke wangu, ni mwanamke ambaye anafahamu vitu vingi sana katika maisha yangu. Ni alikuwa rafiki kwangu kwa muda mrefu, tunafanya naye kazi katika kampuni yangu, na ndio maana unaniona siwezi kumfanyia kitu chochote. Na najua kwa nini unajiuliza maswali mengi katika akili yako. Kama mimi ndo bosi wa kampuni, nawezaje kumpa nafasi namna hiyo? Kuna vitu vingine ni lazima vitokee Whitney. Yule mwanamke amekuwa king'ang'anizi katika maisha yangu, ruba kupe, yaani kama vile anataka kunyonya damu, na ndio maana hiyo imekuwa ni shida sana katika maisha yangu, na ulivyokuja wewe, najua
Jerison, wewe ni mwanaume na yule mwanamke unamjua vizuri kuliko ninavyomjua mimi, si ndio? Unamjua mtu wako vizuri. Mimi ninachozungumzia ni wewe kuzungumza naye. Usinigeuze mimi kama sanamu. Umesikia Jerison? Sikiliza nikwambie. Sikuja huku kwa ajili ya kuja kupambana na mtu. Nilikuja kwa ajili ya kupumzika. Na kama unaona hauwezi kuwa karibu na mimi kwa amani, basi naomba ukae mbali na mimi, kwa sababu sitaki matatizo na mtu yeyote. Nilikuchukulia kama rafiki, rafiki mwema ambaye tunaweza tukashauriana mambo mawili matatu, na pia nilifurahi jinsi ambavyo ulinisaidia katika uliponikuta katika matatizo mimi na mpenzi wangu. Lakini huku tunakoenda, naona mambo hayatakuwa mazuri. Tafadhali sana, naomba wakati mwingine ukae mbali na mimi kabisa. Sitaki shida hizo hata mara moja, hata dakika moja.
nitarekebisha makosa yangu. Tafadhali sana Whitney, sitaki ukasirike wala sitaki unichukulie vibaya. Ndiyo, mimi ni mwanaume, nitafanya maamuzi yangu na kuhitaji katika urafiki wako, na kuhitaji sana. Nahitaji kuwa rafiki yako kwa sababu nimeona ni mwanamke mtulivu, una mawazo mapana na hauna mambo ya kijinga kama alivyokuwa huyu mjinga. Tafadhali sana Whitney, kama kuna mahali ambapo nimekukosea, Jerison, ninakuomba msamaha. Niko chini ya miguu yako mama, usikasirike. Hasira niachie mimi nikasirike, kwa sababu mtoto mzuri kama wewe hupaswi kukasirika. Sasa ukikasirika wewe, mimi nitasema nafanya nini katika hii dunia? Kazi yangu mimi ni kufanya ukawa na furaha na sio kukasirika. Tafadhali sana nisamehe.
Unaona mme wangu, tumechelewa. Simuoni Whitney, sijui atakuwa ameenda wapi, lakini niliambiwa yuko nyumbani, nikajua nitamkuta hapa ili tuweze kuzungumza. Mume wake amekuwa akinitishia sana na akidhani kwamba mimi ndo ambaye namshauri Whitney kwamba asikae katika maisha yake, huyu mpenzi wake mwenda wazimu huyu. Na mume wangu nimekuwa nikikwambia kila kitu, sijui ni nini ambacho kinaendelea kati yao. Inabidi nimwambie Whitney awe makini, ajichunge, kwa sababu yule mwanaume anaonekana kama ni mwenda wazimu na hataki kuondoka katika maisha ya Whitney. Yawezekana Whitney yeye ameshaamua kukaa huku, lakini je, huyu mpenzi wake ama bwana wake ambao wamekaa wameishi naye miaka miwili hajakubaliana na hilo, asije akamletea matatizo ama akatuma watu wakaja wakamuumiza. Ndio maana nilikuwa nakwambia tuwahi nyumbani niweze kuzungumza naye. Sasa sijui atakuwa ameenda wapi.
Esther, mke wangu, huyu mwanaume anaonekana ni mwanaume ambaye ni dhaifu, mwanaume anayempiga mwanamke na kuja kumfuata tena.
Inawezekanaje huyu mwanamume anaonekana ana kitu ambacho anataka kukifanya juu ya huyu mwanamke? Inabidi uongee na huyu rafiki yako kwa uzuri kabisa, asiweze kurudi katika maisha ya huyu mwanaume, kwa sababu mwanaume ambaye ni kamili hawezi akampiga mke wake, mwanamke mzuri kama yule mke wake. Unajua amebarikiwa kumpata mke wa namna ile, mwanamke mpole, mwanamke mwelewa, mwanamke mstaarabu. Sasa kwa nini anakuwa anampiga? Halafu anakuwa anakutishia. Kwanza unachotakiwa kukifanya mke wangu ni twende polisi tukatoe taarifa, ili huyo mtu akifika ama akiwa karibu na huyu mwanamke aweze kukamatwa. Anaweza akamjeruhi, alafu baadaye nini kitatokea? Wewe kuwa rafiki mwema na mzuri kwa Rodrigo. Nimeshakwambia ukae umlinde Whitney vizuri. Unapokuja hospitali kila wakati, wewe sio daktari wala sio nesi. Sio kwamba unakuja kunipa dawa. Mimi naendelea vizuri na tunawasiliana vizuri kabisa. Ukija kuniangalia hapa kama sanamu, haiwezi kunisaidia kitu chochote mimi Michael. Nataka unilindie yule Whitney. Mimi namtaka yule mwanamke. Na unajua nimekuwa nikimfukuzia kwa muda mrefu, nimekuambia Rodrigo, hii ni nafasi yangu ya kipekee. Unamwachia sasa nafasi, Yule Jerison aanze kumfatafata, aanze kumdanganya, aanze kumlaghai. Na baadaye Whitney ataniona kama mimi mwanamume ambaye sina akili kabisa. Mimi nitapona. Nitapona na nitarudi kwenye kazi yangu. Ni lazima nipate ufumbuzi wa kile ambacho nilikuwa nakishughulikia. Rodrigo, unashindwa kufanya kazi ndogo hiyo niliyokupa wewe, una kazi ya kila siku kumaliza kiatu kuja hapa hospitalini. Mimi ni mzima. Ninasubiri tu atoe bandage mimi niondoke zangu. Yule mwanamke. Yaani boss, unanishangaza sana. Yaani unaumwa unaanza kumfikiria mwanamke. Yule mwanamke, wacha nikwambie, Jerison kila wakati yuko katika maisha ya yule mwanamke. Na bosi, usipopambana na kutoka hapo hospitali, yule mwanaume naona ameshazidi kusogea ndani ya himaya ya yule mwanamke. Bosi, najitahidi, lakini unajua mimi ni mfanyakazi tu. Nikwambie tu, mimi ni mfanyakazi bosi, sina chochote ambacho naweza kukifanya. Fanya haraka kama inawezekana, waambie wakuruhusu na bandage, ukae pale ujilizelize, ugunegune, utoe miguno, yawezekana akakusaidia, hata kuonea huruma, hata kuwa anatoka. Nimeshajaribu kumwambia mwanamke yule mwanamke kila kitu kwamba yule Jerison sio mwanaume, ni mwanaume ambaye ni kiruka njia, kitakasaka, lakini mwanamke anielewi. Nifanyeje sasa? Niambie, nipe mbinu boss.
Naona ndo umeamua kuja nyumbani kwako tena. Ina maana sisi wengine tulioko huko hatuagwi, hatuambiwi kitu chochote kwamba natoka, nitalala sehemu fulani, sitokuja nyumbani. Yaani umetuweka kama vile walinzi wa nyumba. Nikuulize Daniel, nilipokuja hapa nyumbani kwako mimi Beatrice, nilikwambia kwamba nimekuja kukulindia nyumba? Eti Daniel, unanifanya kama yule mwanamke wako mjinga Whitney. Daniel, sikiliza nikwambie. Hapa unacheza na watu wawili tofauti. Mimi naitwa Beatrice, yule alikuwa anaitwa Whitney. Mambo yake yaache kule. Unaondoka ndani ya nyumba siku 3 hujaaga. Unakuja tu hivyo. Na kutafuta na kuandikia message haujibu. Halafu unakuja yani kama vile hakuna kitu chochote kilichotokea. We ni jambazi? Ulikamatwa? Ama unafanya kazi gani? Maanake sikuelewi mwenzangu. Uniambie mapema kabisa nikae najua.
Funga huo mdomo wako, sikukuita katika nyumba yangu, ulikuja mwenyewe, na sina mtu yoyote ambaye natakiwa nimuage hapa. Wewe kama nani? Nikuage kama nani? Funga mdomo wako tena, wakati mwingine usisubutu kuniuliza hayo maswali. Mwenda wazimu mkubwa, huna akili timamu. Unaniambia nini? Niage nyumbani kwangu, nikuage we takataka ambaye ulibeba vizigo vyako mwenyewe ukaja ukahamia hapa. Wacha nikwambie, Daniel Semkiwa haulizwi alipo, haulizwi anafanya nini, haulizwi yuko na nani na atakuja saa ngapi nyumbani kwake. We ni kama takataka tu. Tena unaweza ukaondoka kama ulivyokuja, kwa sababu sikuhitaji katika maisha yangu. Nuksi mkubwa wewe. Tena ushike adabu mwanamke.